Leo tunaenda kuzama kwenye mada muhimu sana ambayo inaweza kuathiri maisha yako bila hata wewe kujua. Umewahi kuhisi umenaswa kwenye mahusiano ambayo unajitoa sana lakini mwenzako anaonekana kujijali yeye tu? Au labda una mfanyakazi mwenza ambaye anajiona bora kuliko kila mtu na hapendi kukosolewa? Ikiwa ndio, basi kuna uwezekano mkubwa unakabiliana na mtu mwenye tabia za narcissistic, na usijali, hauko peke yako. Naenda kukufumbua macho na kukupa ishara 7 za kisaikolojia za mtu narcissistic ambazo zinaweza kukuharibu. Kuelewa ishara hizi si tu kutakukinga, bali pia kutakupa uwezo wa kujilinda na kujenga mipaka imara. Kabla sijaendelea, hakikisha umesubscribe kwenye channel hii, umebonyeza like na umeacha comment yako. Content kama hii haizungumzwi kila mahali. Endelea kutazama hadi mwisho kwa sababu ishara ya mwisho ndiyo hatari zaidi na ndiyo watu wengi hugundua wakiwa tayari wameumizwa sana. Tujue kidogo kuhusu neno narcissistic. Ni zaidi ya kujipenda tu. Ni sifa ya kitabia inayohusisha kujiona kuwa muhimu sana, kutamani sifa na pongezi za kupita kiasi, kukosa huruma kwa wengine na mara nyingi kudanganya au kutumia wengine ili kufikia malengo yao. Si kila mtu anayejipenda ni narcissistic, lakini kuna mstari mwembamba. Lengo letu hapa ni kukupa zana za kutambua hizi ishara kabla hazijakuharibu. Ishara ya kwanza, kujiona bora kuliko wengine, grandeur. Mtu narcissistic anaamini yeye ni wa kipekee, ana vipaji visivyo na kifani na anastahili kutendewa kama mfalme au malkia. Wanaweza kukuambia hadithi za mafanikio yao ya kufikirika au jinsi wanavyoakili nyingi kuliko wengine. Watajisifu wenyewe mbele yako bila aibu, wakionyesha vitu vyao vya kifahari au wakiongea kuhusu mahusiano yao na watu muhimu. Kila kitu wanachokifanya au kumiliki kinaonekana kuwa bora na cha kipekee. Na mbaya zaidi, hawatakubali kukosolewa kamwe. Wanahisi wao ni juu ya sheria na kanuni za kawaida. Fikiria mtu anayekatisha foleni kwa makusudi, akiamini yeye ana haki zaidi kuliko wengine. Ishara ya pili ni love bombing. Hii ni hali ambapo mtu anakupa mapenzi, sifa na umakini uliopitiliza kwa muda mfupi. Anakufanya ujisikie wa kipekee, kama wewe ndiye mtu wa pekee aliyewahi kumwelewa. Kisaikolojia, hili halifanyiki kwa bahati mbaya. Lengo lake ni kukufanya uanze kumtegemea kihisia kabla hujajua yeye ni nani hasa. Tatizo ni kwamba mapenzi haya hayadumu, yanapungua taratibu na wewe ndiye unaanza kujilaumu kwa nini hayapo tena. Ishara ya tatu ni gaslighting. Hii ni mbinu ya kisaikolojia ambayo narcissist hutumia kukufanya uanze kutilia shaka mawazo yako, kumbukumbu zako na hisia zako. Unapojaribu kueleza ulivyojisikia, anaweza kukuambia unafikiria sana au kwamba hukuelewa vizuri. Hatimaye unajikuta unaomba radhi kwa mambo ambayo hukuyafanya kwa sababu umeanza kuamini kuwa tatizo ni wewe. Ishara ya nne ni kukosa huruma kwa wengine, lack of empathy. Hii ndiyo mojawapo ishara hatari zaidi. Hawana uwezo wa kujiweka kwenye viatu vyako na kuelewa hisia zako. Hawajali maumivu yako, furaha yako au mahitaji yako. Wanaona wewe na wengine kama vitu vya kutumia kufikia malengo yao. Wanaweza kukuumiza kimaneno au hata kimwili na kisha wasiwe na hata chembe ya kujutia. Badala yake, wanaweza kugeuza na kusema wewe ndiye mwenye matatizo. Ukijaribu kuwaeleza jinsi walivyokukosea, wanaweza kuangalia kwa sura tupu au hata kukufanya ujisikie mpumbavu kwa kuhisi unavyohisi. Hawataweza kabisa kushare furaha zako za kweli au maumivu yako ya kweli. Ishara ya nne ni kuwa na haki ya pekee, sense of entitlement. Mtu narcissistic anaamini anastahili kutendewa vizuri zaidi kuliko wengine na ana haki ya kupata chochote anachotaka bila kufanya kazi. Anatarajia wengine kumtumika na kutimiza mahitaji yake bila swali. Hapa ndipo unapoona ugumu wao wa kukubali kukosolewa. Ukijaribu kumkosoa, hata kama ni kwa upole, watakasirika sana, watakushambulia au watakugeuzia kibalo na kukufanya wewe ujisikie mwenye makosa kwa kujipa haki ya kumkosoa mtu wao wa kipekee. Wanaweza kukwambia, wewe ni nani hata unikosoe mimi, au huna haki ya kuniambia mimi nifanye nini. Wanaona sheria za kawaida haziwahusu wao. Ishara ya sita ni malaika kwa umma, jehanamu kwa siri.
Narcissist mara nyingi hulinda sana taswira yake. Kwa macho ya watu ni mkarimu, mcheshi na mtu wa mfano, lakini ukiwa naye faragha, anakukandamiza, anakudharau na anakutesa kihisia. Hii inakufanya ujisikie upweke zaidi, kwa sababu ukijaribu kueleza, watu hawakuamini. Unaamua kunyamaza, unabaki kuvumilia, na kila siku unazidi kupoteza nguvu ndani. Ishara ya saba ni wivu au kuamini wengine wanamwonea wivu. Envy and believe others are envious. Mtu narcissistic mara nyingi huonea wivu mafanikio ya wengine. Wakati ule ule, anaamini kwamba wengine wanamwonea wivu kwa sababu ya ufanikio wake, uzuri wake au mali zake. Hii inawafanya wawe na wasiwasi na kutokuamini watu wengine. Wanaweza kujaribu kudhoofisha mafanikio yako au kukuchonganisha na wengine ili tu waonekane bora. Ukifanikiwa kitu, badala ya kukupa hongera, wanaweza kuzungumzwa vibaya au kujaribu kupunguza thamani ya mafanikio yako. Ni mchezo wao wa nguvu na udhabiti. Natumai video hii imekupa mwanga na zana za kutambua na kujikinga na watu wenye tabia za narcissistic. Tafadhali, niambie kwenye sehemu ya maoni, ni ishara gani imekugusa zaidi au umewahi kukutana na mtu mwenye sifa kama hizi? Shiriki uzoefu wako kwa heshima, inaweza kusaidia wengine. Kama umejifunza chochote leo, usisahau kulike video hii, kushare na wengine, na kama bado hujafanya hivyo, subscribe sasa hivi na ubonyeze kengele ili usikose video zinazokuja. Asante kwa muda wako.